Niwaombe Chadema na viongozi wao wawe makini, wawe makini. Moyo wa rehema alionao Mheshimiwa Rais wasiuchukulie poa, wasiudharau, wasimchukulie poa kabisa, kwa sababu mwisho wa siku yule ni mkuu wa nchi. Vyombo vya ulinzi na usalama viko chini yake, akikohoa ni hatari sana. Waheshimu mtu anapokuwa muungwana, jifunzeni kuwa waungwana. Pamoja na kampuni hiyo kutoka Dubai ya Dubai Port World au DP World kujaribu kuangalia ni maeneo gani sasa ambayo wanakwenda kuwekeza ambayo yameainishwa katika appendix 1 phase 1 ambayo ndio yataanza. Kwa hiyo sasa kinachofuata ni majadiliano sasa ili kusaini sasa mikataba, tunasema host government agreement pamoja na specific project agreements za maeneo ambayo sasa watakubaliana kwamba mimi nataka niwekeze hapa na kwa utaratibu huu na kwa makubaliano haya na kwa muda huu. Ndio kazi ambayo inakwenda na pande zote mbili ziweze kukubaliana. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya bunge kuridhia mkataba huu ni mazungumzo sasa ya namna gani wanakwenda kufanya uwekezaji kwenye maeneo kadhaa ambayo yameainishwa kwenye Appendix 1 Phase 1 na kusaini sasa mikataba tunasema host government agreement pamoja na project agreement. Sasa hii minong'ono ambayo imekuwa inasema oh, muda wa mkataba haujulikani. Huu mkataba ni mkataba wa awali. Huu ni mkataba tunaita intergovernmental agreement. Ni makubaliano ya kushirikiano kwenye mambo ya uchumi na mambo ya kijamii kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Huu mkataba huwezi kuwekea muda, tunasema specific time, kwa sababu mkataba huu upo ili kuruhusu majadiliano kwenye mikataba mahususi. Na ndio maana kwenye mkataba huu umesema mwisho wa mkataba huu utategemea pamoja na mambo mengine ni baada ya muda wa mikataba hiyo mahususi kuisha. Kwa hiyo kwenye hiyo mikataba mahususi tunasema specific project agreement na host government agreement ambazo sasa zitasainiwa kati ya TPA na TP World, na DP World. Hiyo mikataba ndio itakayoelezea ukomo, ni miaka 10, ni miaka 20, ni miaka 50, kutegemea na uwekezaji na aina ya uwekezaji. Uwekezaji unatofautiana.
Miaka 5.
Ndio nachosema kwamba swala la miaka 100 ni uzushi. Huu mkataba inakuja mikataba mingine maalum ya uwekezaji. Ukisoma Appendix 1 Phase 1 imeainisha maeneo takriban 8 ambayo serikali ya Dubai imeonyesha interest ya kuwekeza, na watu wanatakiwa waelewe. Serikali ya Dubai ndiyo inayomiliki kampuni ya DP World. Kampuni ya DP World isingeweza kuja nchini kufanya majadiliano ya kufanya uwekezaji kwenye bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam, bandari ile kavu ya Kwala na maeneo mengine, bila kuwepo na makubaliano mama kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Makubaliano haya mama kati ya nchi na nchi ndiyo ambayo yanaipa mamlaka DP World, kwa sababu ni kampuni ya serikali ya Dubai, kuja sasa kukaa na TPA kujadiliana. Wanatakiwa Watanzania waelewe haya ni makubaliano ya ushirikiano wa hizi nchi mbili. Sasa Dubai anasema mimi niko tayari kushirikiana na nyie Tanzania. Tanzania tunasema tuko tayari kushirikiana na wewe. Dubai anasema mimi sasa kwa kuwa tumeshakubaliana tushirikiane na bunge lenu limeratify, nitakaye mtuma kwenye negotiation juu ya maeneo maalum ambayo tumekubaliana kushirikiana ni DP World atakuja. Tanzania naye anasema atakuja TPA. Kwa hiyo huu mkataba unakwenda kulinda na kusimamia mikataba mingine mingi ambayo itakwenda kusainiwa. Sasa kwenye ile mikataba ndipo atakapoamua muda, kwa sababu muda wa mkataba unategemea na kiwango cha investment ambacho mtu ameweka. Mtu anaweka labda dola bilioni 5 mathalan, labda kwenye gati namba 2 kuna vitu anakwenda kuwekeza. Mnapiga mahesabu, mapato kwenye hii gati yatakuwa ni shilingi ngapi kwa mwaka, kwa mwezi, kwa mwaka yatakuwa shilingi ngapi? Je, hela yake atairudisha baada ya muda gani? Ndipo mnaweza mkaamua muda. Hamwezi mkaamua muda kama hamjasaini specific agreement na kujua kiwango cha uwekezaji anachokwenda kufanya. Maeneo haya yanatofautiana ukubwa, lakini pia na kiwango cha uwekezaji. Kila eneo lina changamoto zake. Kila eneo lina changamoto zake. Kwa hiyo ndio maana kutakuwa kuna mikataba mahususi ya kila eneo. Na unaweza kukuta mkataba mmoja labda miaka 10, mwingine labda miaka 20, kutegemea na uzito wa kiwango cha uwekezaji ambacho kimefanyika pale na return ya investment ambayo yule ameiweka. Ndio maana muda utaainishwa kwenye ile mikataba mahususi. Huu ni mkataba wa mashirikiano kati ya nchi na nchi ili kurahisisha sasa majadiliano yanayoendelea kwenye mikataba mingine.
Sasa unataka kuniambia tatizo ni uelewa wa kusoma kilugha cha kigeni ndio maana watu wamekuwa wakipotosha, ama tatizo ni nini?
Tatizo lililopo ni kwamba unajua mkataba uko kisheria, unatafasiriwa kisheria.
Na mimi sishangai kwa sababu katika swala la tafasiri za kisheria, ndugu zangu, kutofautiana ni kawaida. Kutofautiana ni kawaida. Ndiyo maana unaweza ukapeleka kesi yako mahakama ya wilaya ukashinda, mwenzako akakata rufaa mahakama kuu akashinda yeye, wewe ukakata rufaa mahakama ya rufaa ukashinda wewe. Si wanasheria wale wale wanaotafasiri kwenye sheria? Issue ni utafasiri. Kwa hiyo kutofautiana kwenye tafasiri ni jambo la kawaida. Kibaya zaidi ni ile unapotosha kwa makusudi, unatoa tafasiri kupotosha kwa makusudi. Kwa mfano, mimi nitakutolea mfano kipengele cha 23, I mean article 23 ya huu mkataba, article ndogo ya 4 imeleta mjadala. Watu wanatafasiri bila kujua huu mkataba kwa kina, na wanatafasiri vibaya kwa makusudi. Wanasema kwamba mkataba huu ni wa milele. Tanzania imesema, mkataba unasema Tanzania haiwezi kujitoa kwenye mkataba hata kama imetokea material breach. Labda ngoja nisome hii alafu tuende kwa pamoja. Na hapa ndipo nawaambia wengine wanatafasiri vibaya kwa maslahi yao ya kisiasa. Kutofautiana kwenye tafasiri ya kisheria, mimi kama mwanasheria kawaida. Ndio maana mimi utanashinda mahakama ya wilaya nakata rufaa mahakama kuu. Issue ni zile zile, fact ni zile zile, mashahidi ni wale wale. Umenipiga mahakama ya wilaya, mimi nakwenda kupiga mahakama kuu. Mimi naweza nikakupiga mahakama kuu, kaenda mahakama ya rufaa, wakakaa majaji kule na wenyewe wakanipiga. Ni jambo la kawaida kwa sababu tafasiri ya sheria hatuwezi tukafanana na kulingana. Ndio maana kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Kwa nini zimewekwa hizi mahakama? Maana yake tunaamini kila mmoja anaweza akatoa tafasiri yake, lakini lazima tukubaliane kwamba mahakama ya rufaa ndio mahakama ya mwisho. Tafasiri inayotoka na mahakama ya rufaa ndio mahakama ya mwisho. Kwa hiyo kwenye tafasiri kutofautiana hakuna shida. Issue ni kutafasiri kwa makusudi kupotosha umma. Ngoja nisome hii clause inavyosema. Watu wanaosema kwamba mkataba huu Tanzania haiwezi kujitoa, mkataba huu hata kama kuna material breach. Watu wanadanganya watu. Unasoma hivi, unasema hivi, the state parties shall not be entitled to denounce, withdraw from, suspend or terminate this agreement in any circumstances, including in the event of material breach, fundamental change of circumstances, severance of diplomatic or consular relations, or any other cause recognized under international law. Full stop. Inaendelea sasa. Hapa ndicho kipengele wanachokiacha. Article 23 sub article 4 inaendelea, haijaishia hapo. Sasa wao wanasoma mpaka hicho kipengele alafu wanadanganya umma. Na hii ndio common kitu ambacho mimi kinanikera. Mtu anasoma mpaka hapo anaacha. Hii clause inaendelea inasema, notwithstanding the foregoing, any dispute between state parties in respect of such circumstances shall be dealt with in accordance with the requirement of Article 20 of this agreement. Kwa nini wanacheka hichi kipengele? Anaposema notwithstanding, maana yake bila kujali yaliyosemwa huku juu. Bila kujali yaliyosemwa huku juu. Maana yake nini? Haya yanayofuatia ndiyo yatakayotazamwa, ndiyo yenye nguvu. Kwa nini hawafiki huku? Wanaishia hapo juu. Inasema notwithstanding the foregoing, any dispute between the state parties in respect of such circumstances, which circumstances? Kama kuna material breach, kama kuna material breach, kama kuna material change of circumstances. Inasema inapotokea hivyo mgogoro huo wa namna hiyo, kama kuna material breach. Kwa mfano Tanzania ana allege kwamba kuna material breach, au TPA ata allege baadaye kwamba DP World kuna material breach. Sheria inasema, huu mkataba unasema mgogoro huo utaamliwa na utapaswa kutatuliwa kwa mujibu wa Article 20. Article 20 inasema nini? Article 20 inatoa utaratibu wa kusolve dispute hizi. Moja, mnalisolve kwa njia ya makubaliano amicable. Tena nasema through diplomatic means au joint consultative committee. Kwa hiyo kama Tanzania atakuwa na malalamiko kwamba kuna material breach, atawasilisha kwa mwenzake kupitia hizo consultative committee kwamba bana, hapa sisi tumegundua tulichokubaliana sicho, mmekiuka 1 2 3. Sheria inasema wasipokubaliana, mkataba unasema kwenye hiyo article 20, wasipokubaliana basi watakwenda kwenye arbitration stage. Kule kwenye arbitration wewe utapeleka malalamiko yako kwamba mimi nasema kuna material breach, kwa hiyo nataka kuvunja mkataba. Utaelezea material breach ni yapi na utakachokiomba. Arbitral tribunal itasikiliza, itatoa award, arbitral award. Kama utathibitisha kwamba kweli kuna material breach, watavunja mkataba. Hao watu wanapotosha umma. Huu mkataba unavunjika. Hakuna mkataba usiovunjika duniani. Lakini hawa wameweka hichi kipengele kwa sababu haiwezekani wewe mwenyewe ukasema kuna material breach afu ukavunja mkataba wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe useme kuna material breach alafu wewe mwenyewe uvunje mkataba. Yaani maana yake wewe mwenyewe uwe jaji wa kesi yako mwenyewe. Hakuna kitu kama hicho duniani. Ndio maana wameweka utaratibu. Okay, kuna material breach. Usivunje mkataba. Twende kwenye meza ya majadiliano. Hii na sisi tuelewe hizo material breach ni zipi. Tusipokubaliana, twende kwenye neutral party, impartial body ili iamue kati yetu. Sababu sisi tunasema hakuna material breach au no change of material circumstances, lakini wewe unasema kuna change of material circumstances. Twende kwenye impartial body, kila mtu apresent hoja zake. Ndiyo maana hichi kipengele. Ndugu zangu wa Tanzania, Tuachane na kupotoshwa na watu ambao wanafanya mambo kwa maslahi yao binafsi. Waulizeni kwa nini Article 25 sub Article 4 wanaisoma nusu, hawasomi mpaka mwisho. Na mimi nimeomba niteni wanasheria wenu hao tukae kwenye meza ya mazungumzo ili waone kati yangu mimi na wao. Mimi naweza vitu fact, sina interest yoyote. Mimi si mfanyakazi wa TPA. Mimi ni wakili wa kujitegemea, kijana mzalendo wa taifa hili la Tanzania. Penye ukweli nitasema, pale ambapo hapana ukweli nitasema. Kwa hiyo kwenye hili watu wanapotosha.
Labda tu labda unatuambia vipi sasa? Tumeona kwamba hata mbunge aliyokuwa bungeni naye amekuwa akijadili vibaya na hajatoa ushauri, bali alikuwa akilaumu serikali na akililaumu bunge likipitisha hili jambo itakuwa sio jambo jema, bwana nani Mheshimiwa Mpina. Pia tumemwona Tundu Lissu mwanzo alitoa ushauri, lakini sasa hivi kama analaumu bunge kupitisha adhimio hilo. La tatu tumemwona Bi Fatuma Karume ni mwanasheria mwenzako, naye ameanza kuwaka kuhusu katiba hii. Sasa labda wewe kama mwanasheria na umesema kwamba uko tayari kuwaita watu waje ukawa nao kwenye meza moja kwa ajili ya kuwaelimisha. Sasa hawa una lipi la kuwaambia?
Mimi nitoe wito tu. Mpina, mbunge yeyote, awe Tundu Lissu, awe Fatuma Karume, tuandalie mdahalo juu hili jambo. Waweke hoja zao mezani na mimi nije, tukae tupige kwa pamoja. Kwani shida iko wapi? Si mkataba huu hapa. Mimi kutofautiana kwenye tafasiri sina shida. Kinachonikera ni kupotosha. Unapopotosha umma ni makosa. Mambo ya kusema bandari imeuzwa, nani amesema bandari imeuzwa? Kwanza huu sio mkataba wa kubinafsisha. Huu ni mkataba wa kushirikiano, kufungua mlango wa majadiliano ya uwekezaji na uendelezaji wa bandari zetu. Kosa liko wapi? Tunahitaji kuboresha bandari zetu. Tunahitaji mizigo isikae pale muda mrefu. Meli zinakuja zinakaa zaidi siku 3 4 5 hawajashusha. Nani atakayeleta meli kwenu? Watu wanakimbilia kupeleka meli zao Zanzibar. I mean kupeleka meli zao Mombasa. Ni mfanyabiashara yupi yuko tayari kuileta meli yake hapa ikae siku 5 haijashusha? Tunaambiwa jamaa wakiingia wana teknolojia, wana uwezo, wana nguvu, wana kila kitu. Watatusaidia meli baadaye kwa siku 5 itakaa masaa 24 inaondoka. Tutavutia meli nyingi. Kana wafanyabiashara waulize namna wanavyoteseka wakati mwingine kuleta makontena yao kutoka nje. Meli nyingine zinawaambia mara 10 twende Mombasa kuliko poti ya Dar es Salaam, maana tunakaa muda mrefu. Shida iko wapi ya huu mkataba? Hakuna mahali mkataba huu bandari imebinafsishwa. Ni uwekezaji. Na swala la uwekezaji liko duniani kote. Hawa DP World wako zaidi ya nchi 36. 6 za Afrika. Msumbiji leo hii bandari ya Beira inafanya vizuri sana, wako hawa DP World. Senegal wako DP World. Nenda Dubai, wewe una mjadala na bandari ya Dubai, kitovu cha biashara duniani. Unadhani Dubai ingekuwa kitovu cha biashara duniani kama wasingekuwa makini kwenye masuala ya bandari na clearance ya mizigo? Ndugu zangu wa Tanzania, tuachane na watu wanaotupotosha kwa interest zao. Hivi ninyi mnategemea kwamba Tundu Lissu ataiunga serikali ya CCM mkono hata kama inafanya jambo jema? Ni lini mmeshamsikia Tundu Lissu akipongeza serikali ya CCM? Ikiwa tu hata ya maridhiano ambayo Rais Samia ameyafungulia mlango, wakakaa kujadiliana kati ya CCM na chama cha Chadema, maridhiano yenye nia njema ya kutuleta pamoja, ya kutuunganisha, yanamkera Tundu Lissu. Fuatilieni hotuba zake, bado anachukia, bado anaona kwamba ni maridhiano ambayo hayana maana. Yule ana chuki yake binafsi, ana mambo yake. Wewe unategemea kwamba Tundu Lissu leo atasimama ipongeze serikali ya CCM? Hawezi yule. Kwa hiyo hata kama ni jambo jema atapotosha. Watanzania jamani, mbona vitu vingine ni vya akili tu, kutumia akili. Unamtegemea Tundu Lissu asimame a support huu mswada? Yeye yule tayari damu yake ni upinzani tu, hata kama kuna jambo jema atapinga tu. Yuko tayari ajitoe ufahamu hata kama anajua ni ukweli wa jambo. Kwa hiyo mimi sishangai kumuona Tundu Lissu, ndio akili yake ilivyo, ndivyo alivyo. Ni mtu tunatakiwa tumpuuze, kwa sababu mtu kama anapinga umoja wa taifa, huyo ni mtu wa kumsikiliza. Kwanza na wewe mwenyewe utakuwa mwendo wazimu kumsikiliza Tundu Lissu, mtu ambaye anapinga umoja wa taifa, hataki maridhiano, hataki taifa liwe kwa pamoja, anaona haya maridhiano hayana maana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie huu mkataba uko vizuri na bunge letu liko makini na linafanya kazi vizuri kwa mujibu wa sheria na hakuna jambo litakwenda vibaya. Mimi na uhakika kabisa mikataba inayokwenda kusainiwa, Cost Government Agreement na Specific Project Agreement, zitakwenda zitajadiliwa kwa umakini mkubwa kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Kwa mfano kuna kauli aliyotoa Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Kauli ile si ya kiungwana, ni ya kiuni kabisa. Kauli ambayo inatugawa kati ya Tanzania bara na wenzetu wa Zanzibar. Amani tulionao ni kwa sababu ya muungano tulionao. Nguvu tulionao ni kwa sababu ya muungano tulionao. Hakuna kitu kama hicho nje ya muungano. Na Mwalimu Nyerere alishatuambia, mkianza kubaguana ninyi msidhani kwamba mko pamoja. Ninyi Wazanzibari mkiwabagua wa bara mtajikuta kuna Wazanzibara na Wazanzibari, kuna Wapemba na Waunguja. Na ninyi huku bara mtajikuta kuna Wasukuma, kuna Wachaga, kuna Wahehe, mtauana. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Umoja wetu huu tulionao ndio amani yetu. Na hakuna taifa lenye akili likaenda kinyume na misingi ya wazee wa taifa. Nenda hata Marekani.
Huwezi kutenganisha zile state 52. Ni misingi tangu akina George Washington, Tanzania, Mwalimu Nyerere, Mzee Karume, hawa ndio wazee wa hili taifa. Misingi waliotuwekea tutailinda kwa wivu mkubwa. Na mimi niwaombe wa Tanzania, yeyote yule anayekuja kutaka kutugawa, huyo ni wa kumpinga hadharani, hatufai. Hana tofauti na mchawi, hana tofauti na mtu anayekunywa damu za binadamu. Hatufai hata kidogo. Niwaombe wanasiasa wawe makini na ndimi zao. Tutofautiane kwa hoja, tujenge hoja, lakini tusifike kubaguana kwa ukabila, ukanda, udini au wapi tunatoka kwenye muungano. Sisi sote ni Watanzania. Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasimamia na anaongoza nchi kwa mujibu wa katiba tuliyokubaliana kwa pamoja na kuiridhia kwamba ndio sheria mama itakayotuongoza. Tumuheshimu, tumpe ushirikiano, na hata kama kuna kukosoana, tukosoane kwa staha. Huyu rais amekuwa muungwana. Mzee aliyetangulia aliwaongoza kwa mkono wa chuma, amekuwa muungwana. Tusidharau uungwana wake. Uungwana ni vitendo. Ameonyesha kwa vitendo urahimu wake na moyo wake, anataka tuwe wamoja. Tusimfikishe mahali akatuona na ninyi akawaona ninyi kumbe hamna maana. Amuheshimu hata kile anachokifanya. Maana wewe ukiwa binadamu hauna shukrani kwa jambo zuri analofanyia mwenzako, maana yake unamkaribisha ashike mkono wa chuma dhidi yako. Niwaombe Chadema na viongozi wao wawe makini. Wawe makini. Moyo wa rehema alionao Mheshimiwa Rais wasiuchukulie poa, wasiudharau. Wasimchukulie poa kabisa, kwa sababu mwisho wa siku yule ni mkuu wa nchi. Vyombo vya ulinzi na usalama viko chini yake. Akikohoa ni hatari sana. Waheshimu mtu anapokuwa muungwana, jifunzeni kuwa waungwana. Tubishane kwa hoja, lakini sio kutukanana na kubaguana. Asante sana.
La mwisho sasa la kuambia Watanzania sasa kiujumla kuhusiana na swala la bandari na Mheshimiwa Rais kwa ujumla.
Watanzania, mimi niwaambie waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tuendelee kumwombea. Kazi ni kubwa, kazi ya kuongoza nchi ni kazi kubwa, si lele mama. Vita ni kila kona, tumuunge mkono. Vita ya uchumi ni kubwa. Watu wanaopinga uwekezaji bandari ya Dar es Salaam lazima tujiulize wana maslahi gani? Kuna watu walikuwa wako pale wameondolewa, lazima wataendelea kupinga. Makelele mengi tunayoona wakati mwingine ni tumbo tu, maslahi yao. Na wale watu ambao walikuwa pale wanatakiwa waondoke, na wenyewe wanatumia watu, pingeni hili, pingeni hili kwa maslahi yao. Sisi tunataka tutoke hapa tulipo. Sisi ni vijana wa Tanzania, tunataka taifa letu liende. Hii bandari hii tunataka izalishe. Kwa mwaka tunakusanya trilioni 7, tunaambiwa tutakwenda mpaka trilioni 26. Jamani, tunataka nini? Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Kama kuna mambo ya kushauri, tumshauri kwa heshima, tumshauri kwa staha. Na kuna avenue nyingi sana za kumshauri Mheshimiwa Rais. Tuna uhuru wa vyombo vya habari. Tisha vyombo vya habari, toa ushauri wako kwa heshima. Mheshimiwa Rais anasikia. Tuache kutukana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mtu anatukana mama yake au baba yake. Ni mtu kichaa tu ndo anaweza akatukana mzazi wake. Ni mtu aliyelaaniwa ndio anaweza akatukana mzazi wake. Hata kama mzazi anakosea, kuna namna ya kuongea naye kwa hekima na akakuelewa na mkaenda kwa pamoja. Tusimamie umoja wa taifa letu. Tuiamini serikali, tuiunge mkono serikali. Tuachane na wapotoshaji wanaosoma vipengele nusu nusu vya mkataba. Mkataba utafasiriwa kwa kusoma kipengele kimoja. Mkataba unatafasiriwa kwa kusoma vipengele vyote as a whole. We interpret the agreement by reading the entire provisions as a whole. Ndio unaweza kupata maana ya mkataba na nini kiini cha makubaliano ya pande zote mbili. Mimi nawashukuru, tuendelee kushikamana, tuendelee kuchapa kazi na kazi iendelee.